Taarifa zinaeleza kwamba klabu ya Simba imeandaa kiasi cha dola 200,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 519 kwa ajili ya kuipata saini ya kiungo wa Rivers United iliyopo huko nchini Nigeria. Anafahamika kama Augustine Okejepha. Za ndani kabisa zinaeleza kuwa klabu ya Rivers United wanataka dola 270,000 sawa zaidi ya shilingi milioni 753 ili kuweza kumuuza nyota huyu. Kwa hivyo klabu ya Simba wao waliweza kutuma ofa ya kuandaa pesa zaidi ya dola 200,000 ambayo ni sawa na milioni 500, lakini hapa imebakia bado kuna milioni 200 zinatakiwa ziweze kuongeza hapa ili kusudi waweze kuifikia ofa iliyotajwa na klabu hiyo. Lakini ofa hiyo inaweza ikabadilika kutokana na ile mchezaji mwenyewe kapenda timu au imekuwaje. Lakini mwamba huyu endapo kama klabu ya Simba fanikisha kumpata, mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu tayari imejiandaa, imeshaweka pesa kabisa kuweza kutafuta namna gani ambavyo wanaweza kumsajili. Mwamba anafahamika kama Augustine Okejepha, ambaye jamaa huyu taarifa zake Big Profile News tunaweza tukasema amezaliwa Aprili 13 mwaka 2004. Ni kijana mdogo tu, ana miaka 20 tu, chipukizi kabisa. Ni raia wa Nigeria ambaye natumia klabu ya Rivers United alijiunga Agosti 3 mwaka 2023. Kijana huyu bana hajapita katika vilabu vingi sana. Alianzia ile klabu ya Warri Wolves FC ambayo alianza rasmi, alisajiliwa na klabu hiyo akitokea katika vilabu vidogo vidogo, alijiunga katika klabu hiyo kubwa ya Warri Wolves Mei 1 mwaka 2021. Amewika hapo, aliwika sana, na baadaye klabu ya Rivers United. Kumbuka Rivers United ni moja kati ya vilabu vikubwa sana pale nchini Nigeria, imekuwa ikifanya vizuri sana, imekuwa ikiwa na wasaa mzuri, kwa hivyo aliweza kufanya vizuri Rivers United wakawa wanaweza kumnasa mchezaji huyu, ambapo alijiunga Agosti 3, 2023. Kacheza katika vilabu viwili tu hadi hivi sasa. Endapo akija ndani ya klabu ya Simba, basi itakuwa ni klabu yake ya tatu kuweza kutumika hapo mwaka 2024 2025, endapo klabu ya Simba itafanikisha kuipata dili lake, basi mwamba mwenyewe huyu hapo anafahamika kama Augustine Okejepha.